Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi qal fa inna ma'al usri yusra. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi qala li ashabihi wa li ummati Muhammadin jami'a abshiru atakumul yusra atakumul yusru lan yaghliba usrun yusraini wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku haqqa tamassuki bisharai'i dinillahi wa tamassaku biha wafazu wa najahu wa kanu minal mu'minina haqqan. Allahumma ij'alna minal mu'minin. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hii ndio aya ambayo tunatakiwa kuisoma leo. Hakika baada ya uzito ni wepesi. Kisha Mwenyezi Mungu akarudia maneno hayo hayo akasema, hakika baada ya uzito ni wepesi. Ndio fa inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito ni wepesi. Kisha akasema inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito ni wepesi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tusome kwa uhakika, na tunamuomba ikhlasi katika yote haya tunayoyafanya, aturuzuku ikhlasi, iwe ni sababu ya sisi wote kufaulu katika dunia yetu hii na katika akhera pia. Utaona hapo fa inna ma'al usri yusra kumeanza na fau ya fasiha, fau ya fasiha, hiyo fei hapo fa inna kazi yake nini? Kama Qur'ani, kila tamko, kila herufi na maana yake. Hiyo fei sasa kazi yake ina ni nini? Fei hiyo ni faul fasiha, ni faul fasiha kwa maana asahati ash-shart al-mahdhufa, imeweka wazi sharti iliyoondoshwa. Sharti yenyewe ingekuwa hivi, tumeshasoma kwamba uzuri wa kukunjuliwa kifua ni nini na maana yake ni nini na faida zinazopatikana. Miongoni mwa hizo ni mambo mawili: kuondoshewa mzigo mzito uliokuwa nao katika maisha, mzigo mzito katika moyo wako. Lakini lingine muhimu sana ni rifaa. Mwenyezi Mungu anakupandisha daraja baada ya kuwa na inshirahu sadri. Na inshirahu sadri kwa maana ya jumla tukaichukua pia ile maana ya Abdullah ibn Abbas kwamba ni al-Islam, kwamba Uislamu ukiingia ndani ya moyo wako vizuri, ukakaa vizuri, basi matokeo yake utaingia katika hii aya ya pili, alladhi wada'na anka wizrak, tukuondoshea mizigo yako, alladhi ankadha dhahraka, mzigo ambao ulielemeza nini mgongo wako. Na ikishakuwa sasa hivyo, huishii hapo kuondoshewa tabu, kama Uislamu ukikita vizuri kabisa. Na kwa hilo la kuondoshewa mizigo ndio Mwenyezi Mungu asema, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hapa ni kuondoshewa mzigo, ndivyo sivyo? Lakini baada ya kuingia nuru ya Uislamu na ikakaa vizuri ndani ya mwili na ndani ya maisha yako, maisha yako akatawala Uislamu mtupu. Ukishaondoshewa mizigo hiyo pamoja na kusamehewa madhambi yote, au ukasemewa madhambi kwa kiasi kikubwa ukatakashika, unapata rifaa. Warafa'na laka dhikraka, na tukakuondoshea nini, na tukakutukuza, tukalinyanyua jina lako, utajo wako. Basi utajo wako unanyanyuliwa mpaka kwa malaika wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa utakuwa uko safi, huna dhambi, si mtu wa ovyo ovyo mbele ya Mwenyezi Mungu, basi unanyanyuliwa daraja hapa duniani na kesho akhera. Lakini si hivyo tu. Sasa kama yote hayo yapatikana, ndio nakwambia fa inna, akakuwekea ile fau fei pale kwamba ikiwa hayo umeelewa vizuri yakathibiti katika akili yako kwamba hivyo ndivyo ilivyo, au ikiwa umeyapata hayo yote, basi uchukue na ile kauli ya Mtume asema abshiru, furahini, ufurahike. Kwa nini ufurahike? Fa inna ma'al usri yusra. Tafsiri yake pamoja na uzito pana wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika baada pamoja na uzito ni wepesi. Sasa tunaingia kwenye tafsiri kwamba ikiwa yote hayo umeyafahamu, ni kwamba huwezi, kitu kinachopatikana hapo, huwezi kupata inshirahu sadri, kule kukunjuliwa kifua, moyo wako ukaingia nuru ya Uislamu na Uislamu ukatawala moyo wako. Na unajua moyo ndio mtawala wa viungo vyote. Kule kwenye Minhajul Abidina tulisoma kwamba moyo ni malikun na viungo vingine ni mamluku, ndio watumwa wa huo moyo eh? Sasa ikiwa moyo utakuwa umekubali Uislamu vizuri kabisa, nani, viungo vyote vitakuwa vimekubali Uislamu. Lakini yafahamika kukubali Uislamu kwa moyo ni al-usru, unapambana na usurati, mazito baada ya mazito, ndivyo sivyo? Tazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuukubalisha ye Uislamu alishaukubali lakini kuukubalisha Uislamu katika dunia ili moyo wa dunia uingie Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe, ni usri, si ndio? Mtume sallallahu alaihi wasallam alibezwa, alitukanwa, alizushiwa majina mpaka aitwa majnun, mwenda wazimu. Na ndivyo inavyokuwa hasa hata wewe leo aliyeshikamana na Uislamu vizuri, hata ndani ya ofisi tu, msukosuko wake unakuwa mkubwa, inakuwa kama vile kakamata kaa la moto. Ndio maana Mtume anasema sayati ala nnasi zamanun alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala jamra, itawafikia watu zama aliishikilia dini yake vizuri ni kama alishika kaa la moto. Ni mawili, aendelee kushika lile kaa la moto limuunguze, kisha muunguza apande daraja, au aachie, aiachie dini yake. Kwa hiyo ndio hiyo hapo kuna usuru, kapata usuru. Ndio maana hapa katika tafsiri hii Arruhul Bayan alipotafsiri fa inna ma'al usri yusra, amenukuu maneno yaliyokuwemo katika tafsiri al-Kabir ya Fakhru Razi, huyu Ruhul Bayan akasema, kana almushrikun yuayiruna rasulallah walmuminin bilfaqri wadhiqa hatta sabaqa ila wahmihi annahum raghabu ani lislami liftiqari ahlihi wahtiqarihim fadhakarahu ma an'ama Allahu bihi alayhi min jalaili ni'ami thumma qala fa inna ma'al usri yusra kaannahu qabla khawannaka min jalaili ni'am fakun ala thiqatin bifadlillah wa lutfihi fa inna ma'al usri yusra kathiran, na hivyo mpaka mwisho wake.
Asema walikuwa mushrikun yuayiruna Rasulallah, wanamtia aibu Mtume Muhammad, wanamfedhehesha Mtume, walmuminin, na waumini, bilfaqri, kwa sababu ya ufukara wa dhiqa na dhiki, mpaka ikapelekea wao ikawa kwamba wao wakauchukia Uislamu. Kwa ufupi, kuchukia Uislamu kwa nini? Liftikari ahlihi, kwa kuonekanwa ni mafukara watu wake, wahtikarihim, na kuonekana ni watu duni, kwa kuonekana kwao ni duni. Nadhani iftaala mmeshasoma katika maani zake. Mwenyezi Mungu hapa akamtajia Mtume maneno kwamba fa inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito ni nini? Ni wepesi. Kwamba hii dini haikuja hivi hivi tu, imekuja kwa taabu kubwa. Lakini hapa kuna mambo kidogo ya kusoma, nimeandika hapa. Kalimatul usri, hili neno uzito, usri, maana yake ni nini? Nikachukua maneno yaliyokuwepo kwenye At-Tahrir wa Tanwir, ni almashaqqatu fi tahsili almarghubi wal amali almaqsudi, mashaka yanayopatikana katika kuyapata yanayotakwa, mashaka katika kuyapata yanayotakwa na kuipata kazi iliyokusudiwa. Sawa eh? Kuna mashaka mtu anapata katika jambo analolitaka, ile ndio inaitwa al-usru, uzito, ndio uzito uliokusudiwa. Na ama yusru ni suhula, ni wepesi, suhula tahsili almarghub, ule wepesi wa kupata hayo yanayotakwa. Lakini kuna neno ambalo linashughulisha kidogo hapa, maa ilipotaja fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi, si ndio maana yake? Inakuwaje uzito uwe pamoja na wepesi wakati hizi hali mambo mawili ambayo yanaopingana? Kwenye uzito kuna kuwaje na wepesi hapo hapo? Sasa nadhani imeeleweka, kwa sababu ma tadulu ala musahabati, inafahamisha upamoja, na upamoja wa vitu ni vile vitu ambavyo vimepatana, vimeelewana. Uzito unapatana vipi na wepesi? Kwa maana hii maa, Ibn Ashuri akasema huna mustamalatun fi ghairi haqiqati ma'naha, fi ghairi haqiqati maaniha, kwamba hapa imetumika kwa isiyokuwa ya hakika ya maana zake hii maa, huu pamoja. Lianna al-usra wal-yusra naqidani, kwa sababu uzito au shida na raha, uzito na wepesi ni vitu viwili vinavyopingana. Famuqaranatuha maa mustahila, kuvikutanisha kwa pamoja viwili hivi ni jambo lisilowezekana, ndivyo sivyo? Sasa kama hivyo ni hivyo, hii maa maana yake ni nini? Tunaelewana eh? Hii pamoja, hakika pamoja na uzito ni wepesi. Hii pamoja sasa itakuwa maana yake ni nini? Inatufahamisha nini? Tukaambiwa ni mustaaratun liqurbi husuli lyusri aqiba hululi lusri. Imeazimwa hapo kuonyesha ukaribu wa kupatikana wepesi baada ya kufika uzito. Sio hapo imeeleweka? Kwa maana hapa anatufahamisha jambo kubwa sana kwamba yule ambaye Uislamu umeingia ndani ya moyo wake ukatanua moyo wake, ukatanua kifua chake, ataondoshewa mizigo na atapandishwa daraja.
Lakini mambo hayo yatatokea kwa haraka mno, kama vile yale matatizo namna yanavyoondoka haraka, ni kama vile yale matatizo yalikuwa pamoja na faraja hapo hapo. So kwenda pamoja. Ndio maana hii ma ni mustaaratu liqurbi husuli lyusri aqiba hululi lusri. Ni kitu ambacho kwamba hiyo ma ni ya kuonyesha uharaka, ukaribu wa kupata faraja kwa mtu ambaye ameshikamana na Uislamu, hakika ya kushikamana nao utapata faraja Mwenyezi Mungu haraka kuliko yule ambaye hakushikamana na Uislamu. Innama yataqabbalu Llahu minal muttaqin, hakika anawakubali Mwenyezi Mungu wale ambao ni wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anawapa kabuli, anawakubalia wale ambao ni wacha Mungu. Kwa maana hata wewe unajua dua ya yule ambaye yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, Uislamu kaukubali vizuri, ndiyo kwenda kwake, kusema kwake, maisha yake, tabia zake. Dua yake mtu huyu haifanani na yule ambaye yuko mbali na Uislamu. Faraja yake inapatikana haraka kuliko mtu wa namna hiyo, kwa sababu huyu Mwenyezi Mungu anamwekea muakibatu, lahu muakibatu min baini yadaihi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Ana Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu wa namna hii ana muakibatu, wale malaika ambao wanaopokezana, wanatoka hawa wakaja hawa, wakatoka hawa wakaja hawa, jeshi la malaika muakibatu min baini yadaihi wa min khalfihi, mbele yake na nyuma yake. Kazi ya hao muakibatu ni nini? Yahfadhunahu min amrillah, wanamhifadhi kutokana na amri ya Allah subhana. Huyu kwa vyovyote lazima hii maa iwepo hapa ili ionyeshe ukaribu wa mtu huyu aliyokubali Uislamu mpaka ikafikia mahala nafsi yake na moyo wake ikapata sharhu, ikafanyaje? Akapata sharhu sadri na akapata rifaa ya kiasi hicho, basi lolote kwake linakubalika. Tunakwenda pamoja? Ndio maana hii maa ni ule ukaribu wa kukubalika zaidi. Ndio maana ikakuwa hapo, haina maana kwamba kila penye uzito ndani yake kuna wepesi. Mtu mwenye daraja hii ya kila mwenye jambo zito ndani yake kuna wepesi ni yule ambaye Uislamu umekubali vizuri ndani ya moyo wake, hafanyi usanii kwenye dini ya Mungu, hazugi katika Uislamu wake, ni Uislamu wa hakika, basi itakuwa kila kwenye jambo lake zito wepesi uko karibu. Ndio maana fa inna ma'al usri yusra, nadhani imeeleweka. Akarudia inna ma'al usri yusra. Lakini hapa kuna jambo lingine, al-usru kwa alifu na lamu imerudiwa, na al-usru tena kwa alifu na lamu imerudiwa, na yusra ikarudiwa, lakini haina alifu na lamu, na yusra tena si ndio? Maana yake hapa ni maarifa imerudiwa mara mbili. Hii maana yake nini? Kwa sababu hii ni tafsiri ya Qur'ani. Moja ya mambo ambayo natakiwa kutazama ni tarkibul kalami, mpangilio wa maneno. Lakini si mpangilio wa maneno tu, aina ya maneno yaliyotumika lazima pia uyatafsiri kabla hujafika kwenye hiyo kusudio ambayo ndio maani yenyewe. Tunakwenda pamoja? Kwa hiyo kutafsiri Qur'ani inakuwa hapa wametupa faida ulama, nadhani ni Ibn Malik yule mwenye alfia yake, yeye ndio aliotoa hoja hii na baadhi ya wanaozuoni wa nahwu, sema almarifatu idha uida yakunu thani ainu lawwal wa nakratun idha uida la yakunu thani ainu lawwal, la yakunu thani aina lawwal, si ndio?
Almarifatu idha uida yakunu thani aina alawwal, nadhani ndio sahihi hapo. Sasa aina si ndio habari ya maarifa inaporudiwa, hii almaarifa inaporudiwa inakuwa ile ya pili ndio hiyo hiyo ya kwanza, ndio dhati ile ile ya kwanza, ni nafsul awwali tu. Na nakra inaporudiwa inakuwa ni tofauti, kwa maana hapa fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri wa inna ma'al usri yusra. Unaona usri ya kwanza, hakika pamoja na uzito, yani uzito wote utakaupata wewe kama ume sharti uwe una inshirahu sadri, maana kiini chetu ni alam na shiraha, ndio kiini cha sura. Maana hizi sura unavyosoma kuna mahala ambapo ndio kiini cha hiyo sura, ndio siri ya sura ilipo. Siri ya sura iko hapa kwenye alam nashraha laka sadraka, kwa sababu kokote utakapozunguruka lazima urudi kwenye alam nashraha laka sadraka. Hivi hatujakikunjua kifua chako. Hapo ina maana mtu ambaye Uislamu umekuwa ni nuru, kama Mwenyezi Mungu anavyosema afaman kana afaman sharaha sadrahu lilislami fahuwa ala nuri min rabbih, si ndio? Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nuri min rabbih. Naona nuru hiyo, yule ambaye Mungu atakikunjua kifua chake kwenye Uislamu, huyo anakuwa kwenye nuru zinazotokana na Mola wake. Miongoni mwa hizo nuru ni katika al-usru, tatizo moja atakayolipata Mwenyezi Mungu anampa yusraini, anampa faraja mbili kwenye tatizo moja. Wewe ukiwa Muislamu wa sawasawa, ukiwa na tatizo moja Mungu katika ile tatizo atakupa faraja mbili. Wamepita hivyo ulama, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito pana wepesi. Maneno haya alisikika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiyasema, na hii ni baada ya kushuka sura aya hii, fa inna ma'al usri yusra. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma nazalat hadhihi aya abshiru. Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya hii aliwaambia malaika, aliwaambia masahaba, abshiru, furahini sana, furahikeni sana, atakumul yusru, ishakujilieni faraja, la yaghliba usrun yusraini, haitoshinda dhiki moja, uzito mmoja hauwezi ukashinda nini wengi wepesi ni nini? Uzito mmoja hautoshinda nyepesi miwili, kama tumepatia Kiswahili yacho kigumu. Ni uzito wapi tena bwana? Sasa huu ni wepesi. Lakini nini sababu ya kushuka ya hii fa inna mal usri yusra? Nimefurahi nilipoona kwenye At-Tahrir wa Tanwir kwamba kuna sababu ya kushuka aya hii. Rawa Ibn Hatim wal-Bazzazi fi musnadihi an Aidh bin Shuraihi qal sami'tu Anas bin Malik, nilimsikia Anas bin Malik yaqul kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama jalisan wa hiyalihi hajarun, nilimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukaa na pembezoni mwake pana jiwe. Shuraihu anasema alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na pembezoni mwake kuna jiwe.
Faqala, Mtume akasema, lau jaa al-usru fadakhala hadha, la utakuja uzito ukaingia kwenye jiwe hili, la jaa al-yusru, utakuja wepesi, hata yadkhula alayhi, mpaka ule wepesi utaingilia kwenye hilo jiwe, kwenye huo uzito ulioingia kwenye jiwe, fayukhrijahu, kisha ule uzito utoe, ule wepesi utoe huo uzito. Umeeleweka? Yani narudia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na sahaba zake, wa fi hiyalihi hajarun, pembezoni mwake kuna nini? Kandoni mwake kuna jiwe. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lao utakuja uzito ukaingia kwenye jiwe hili, basi utakuja wepesi, alafu nao uingie ufuate ule nini uzito, alafu ufukuze kwenye lile jiwe. Mwenyezi Mungu ndo akashusha hii aya, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito ni wepesi, hakika pamoja na uzito ni wepesi. Sasa labda tulete kidogo, tulete swali gumu kidogo hapa. Sasa ile aya inayosema sayajalu llahu ba'da al-usri yusra, sayajalu llahu ba'da al-usri yusra, kuna aya namna hiyo, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi. Ina tofauti gani na fa inna ma'al usri yusra? Hii fa inna ma'al usri yusra imekuwa ni haswa tu, ni special, kwa sababu hapa moja kwa moja anazungumzwa Mtume Muhammad kwenye fa inna ma'al usri yusra, si ndio? Maana ni alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak, kote ni mtume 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 mtume, lakini hapa ni am kwa watu wote. Sajalullahu ba'da usrin yusra, sajalullahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi. Ni katika surati Talaq ile, si ndio? Sajalullahu ba'da usrin yusra, Mwenyezi Mungu ataleta baada ya uzito wepesi. Hapa tofauti yake ni nini? Ni kwamba hapa ni am, lakini yule ambaye atakayekuwa amewafikiana vizuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafikia daraja kubwa ya kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayeshikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri kabisa, ye itakuwa kwamba fa inna ma'al usri yusra, inakuwa ni khas, na hii inakuwa ni am. Mwenyezi Mungu baada ya uzito ni wepesi, ataleta wepesi. Ndivyo inavyokuwa ni kawaida. Unasoma we, si ndio? Uzito unatoka asubuhi sana, si ndivyo? Baada ya hapo unakuja unafaulu, tayari yusra umepata, eh? Yale yote machungu ya kusoma unasahau, umepata kazi, ni yusra umepata. Hii ni am, lakini ama hii nyingine ni kwa yule tu ambaye ameshikamana na Mtume Muhammad. Uzuri wa kushikamana naye ndio ikawekewa ile maiya maa, fa inna ma'al usri yusra. Simeleweka vizuri eh? Sasa labda tuje kwenye maana ambazo zinaweza zikadhihiri hapo, kwenye maana ambazo zinaweza zikadhihiri hapo. Maana yake ni kwamba lan yaghliba usru dunia, kuna aliyofasiri hivyo, hautoushinda uzito wa dunia, yusra dunia wal akhira.
Hautoshinda nini? Wepesi wa dunia, mepesi miwili, wepesi wa dunia na nini na akhera. Uzito wa dunia utakaopata mtu ambaye umeshikamana vizuri na Mtume Muhammad, basi wewe huo uzito uliokuwa nao hautoshinda wepesi wa dunia na akhera. Kwa maana yake mujahadatu nafsi wa inshirahu sadri lmuslim binuri lislami yajidu fi dunyahu fi kulli dhiqin farajan wa makhraja, kama qala Allahu ta'ala wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ni kwamba hapa anasema kwa maana mujahadatu nafsi, kule kupambana na nafsi, mtu akapambana na nafsi yake vizuri, wa inshirahu sadri lmuslim, na ikakunjuka moyo wa Muislamu ukakunjuka ukapata kutanuka, binuri Islam, kwa nuru ya Uislamu, yajidu fi duniyahu fi kulli dhiqin farajan wa makhraja, atapata katika dunia yake, katika kila dhiki atapata faraja na atapata makhraja, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu vizuri kabisa, Mwenyezi Mungu atamjalia makhraj na atamruzuku kwa namna ambayo yeye haidhani. Mimi mara nyingi nikitafsiri min haythu la yahtasib, kwa namna ambayo haipigiwi mahesabu, huwezi ukaipigia mahesabu ukapata hesabu sahihi, kama Bi Maryam. Mfano wa aya hii na mfano wa hiki tunachokiona, tabu aliyoipata Bi Maryam akiwa ni mdogo, kujishughulisha na ibada sana mpaka moyo wake ukaingia nuru ya Uislamu. Sababu hizi ibada unazofanya ndugu yangu zina khawatiru nurania, kuna khawatiru nurania, kila kitu kina khawatiri zake. Kuna khawatiru nurania na kuna khawatiru dhulmania. Kuna mtu mwingine akiona gari nzuri sana moyo wake unasisimka hata kama hana shilingi hata moja. Sasa subhanallah, mashallah, moyo na yategemea ndani ya moyo wake kunaishi vitu gani? Tunakwenda pamoja eh? Lakini kuna mtu mwingine akisikia Qur'ani inasomwa au anatajwa Mwenyezi Mungu, moyo wake unasisimka kweli kweli. Yategemea moyo wake kuna khawatiri za aina gani. Kwa hiyo khawatiri hizi, kuna vitu vinavyoingia ndani ya moyo tunavyoambiwa, na ndivyo ilivyo, vile ndivyo vinavyodetermine aina yako ya utu uliokuwa nao. Tunakwenda pamoja. Sasa nuru zaingia ndani ya moyo, zikistawi mpaka moyo wote ukafunikwa na nuru ya Uislamu, basi Mwenyezi Mungu anakujalia katika kila dhiki makharaja. Tunakwenda pamoja. Kupeni mfano, kuna mtu anasisimka zaidi akitazama mpira, haswa Messi kama anakamata mpira, huyo mtu anasisimka na hataki hata nzi atue juu yake, kwa sababu anajua hatari time yote itatokea goli. Kwa hata akiitwa ambia sitaki, sitaki, anataka concentration, hudhurul qalbi, moyo uhudhurie kweli kweli kwenye jambo lile, si ndivyo bwana? Huyo namna anavyopata ile halawatul amali, utamu wa lile jambo lile, anaweza akatazama hata masaa matatu asichoke. Tuona pamoja. Lakini mtu wa namna hiyo hiyo, kuna mwingine ambaye akiona Qur'ani inasomwa anasisimka kiasi ya kwamba hataki mtu wa namna yoyote afike pale, hata nzi kutua juu ya moyo wake, juu ya nini, ya mwili wake.
Hata akiitwa chakula haendi, kama yule ambaye akiitwa kwenye chakula wakati angalia mpira pia haendi. Hawa ni watu wa aina mbili kulingana na khawatiru zilizoingia ndani ya moyo. Tunakwenda pamoja. Sasa nuru ya Uislamu ikijaa, wewe unajua kwamba hapa mimi nina Uislamu. Jipime, ikisoma Qur'ani ni ghasia kwako, ni karaha? Je, akitolewa mawaidha ni karaha? Utajipima. Naam, tujipimeni wote. Wachezwa mpira Simba na Yanga na kipindi hiki cha tarawehe, imamu tutamchukia, maana anasoma sura ndefu. Tutaenda wapi kwenye zile inato inaka au juzu nzima eh? Almuradi kila mmoja si kwamba kusoma inato inaka makosa, nasema tu kwamba wewe mwenyewe utajipima kwamba kwa nini umefuata kule, ili imamu amalize haraka uende ukaangalie mpira, si ndio? Basi kila mmoja anaweza akajipima mwenyewe. Sasa kipimo chetu cha hili ni Bi Maryam. Bi Maryam mama yake Nabii Isa alayhi salam alikuwa kullama dakhala Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila Zakaria akiingia mihrab anakuta kuna chakula cha aina mbalimbali, matunda aina mbalimbali nje ya msimu. Lakini Zakaria ni mlezi, akamuuliza yule binti, anna laki hadha, wewe umepatia wapi hivi? Asema hadha min indillah, hivi bwana vyatoka kwa Mungu, mbele ya Mungu. Kwa nini? Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hisabu. Hii riziki bighairi hisab, riziki pasi na hisabu ndio riziki ambayo huwezi ukapiga mahesabu, huyu kapatia wapi? Au anafanya kazi TRA huyu Maryam binti Imrani apata matunda nje ya msimu, inakuwaje? Hafanyi kazi TRA. Je, huyu ana mume? Hana mume. Je, huyu ana hivi ana hivi? Ndio maana akamwambia inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hisabu, yani pasi na madhanio, nje ya madhanio ya binadamu. Huyu anayekuwa hivi ndio anaelezwa hapa katika fa inna ma'al usri yusra. Kwa hiyo mujahadatu nafs, kule kupambana na nafsi, wanshirahu sadri lmuslim binuri lislam, wansharaha, kikakunjuka kifua cha Muislamu kwa nuru ya Uislamu, yajidu fi duniyahu, atapata huyo katika dunia yake, fi kulli dhiqin farajan wa makhraja, katika kila lilokuwa na dhiki atapata faraja na makhraja, kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, maana yake ni kwamba pia ule al-usru katika ibada itaondoka, uzito kwenye ibada itaondoka kiasi nuru inavyozidi ndani ya moyo wako. Utaona kwamba ulikuwa unaweza wewe ukisoma tu mpaka juzu moja, ukimaliza unalala, nalala mfofofu eh? Lakini kila ukizidisha ibada utaona unaweza kusoma juzu tatu ndani ya muda mfupi, mpaka msahafu mzima ndani ya muda mfupi. Ni kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kimezidi, yule al-usru, uzito ule unaondoka, unaondoka, unaondoka. Kwa hiyo hata ibada ya mtu ambaye ana inshirahu sadri, ukunjufu wa moyo, ukunjufu wa kifua chake kwa nuru ya Uislamu, ibada yake inakuwa nyepesi kuliko ibada ya mtu ambaye hana hiyo inshirahu sadri. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anapata halawatul iman. Mwenyezi Mungu anamruzuku mtu huyu halawatul iman, utamu wa iman. Na Mwenyezi Mungu akikuruzuku halawatul iman, unapata halawatul amali, utamu wa ile ibada unaoifanya, uchoki. Ndio pale utamkuta mtu kwenye mambo ya kheri hachoki. Si ajabu Mwenyezi Mungu ameshamruzuku nini?
Halawata al-amali, kwa sababu ya kule kujishughulisha sana na mambo ya kheri. Ndio hapo kwamba Mwenyezi Mungu anakupa wepesi katika ibada na anakupa wepesi zisizokuwa ibada katika mambo yako ya maisha, kufuatilia mambo mengine, hizi ibada nyingine ambazo sio ibada za kuswali na kadhalika, hizo anakupa wepesi. Na katika muamalati wa maisha yako yote pia anakupa wepesi. Ndio baadhi ya mufasirin ambao ni mutaakhirin, hawafasiri wa sasa waliokuja nyuma, baadhi yao wakatafsiri kwamba fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, inapokuwa kwamba uzito ule uliokuwa unaupata katika ibada na mambo mengine ni uzito wa aina moja, ule unaondoshwa na nini? Kunapatikana faraja mbili, yusra mbili, si ndio? Yusrain. Basi wakasema ni yusra fil ibada wa yusra fil muamalati, ni yusra, wepesi, faraja katika ibada unapata wepesi katika ibada na wepesi katika miamalati mingine yote ya maisha yako. Mafungamano yote ya maisha yako yanapata wepesi pale ambapo utakapokuwa umeshikamana vizuri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Alam Nashraha yatufundisha kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye Mwenyezi Mungu ametangaza falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, kwamba watahadhari sana wale ambao yukhalifuna an amrihi, wanakwenda kinyume na amri zake Mtume Muhammad, yale maisha yake, utaratibu wake, antusibahum fitna, kuwapata wao balaa kubwa, fitna kubwa, au adhabun alim, achilia mbali hiyo fitna katika dunia na adhabu iliyokuwa kali mno. Sasa inakuonyesha kwamba kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kunakupa kama alivyotafsiri yusra fil yusrail ibada wal muamalati, wepesi wa ibada na muamalati nyingine katika maisha yako yote. Kwa nini? Kwa sababu utaingia katika wale watu ambao ni swabirin. Utaingia katika kundi la nani? Swabirin. Wabashir swabirin, wape habari ya furaha wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, ambao wakipatwa na musiba na tatizo kubwa, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu sisi wote ni wenye kurejea. Huyu ambaye anaweza akawa na gati ya namna hii kwamba kapatwa na tatizo kubwa, alafu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Musiba hapa watu wanatafsiri ni msiba wa kufiwa. Tatizo lolote kubwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mtaani anatembea na Bibi Aisha, yuko na Bibi Aisha, wako pamoja wanatembea, alafu kanda mbili yake Mtume ikakatika. Ilipokatika akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bibi Aisha akauliza, hata kwenye kanda mbili basi inna lillahi mpaka kwenye kanda mbili? Akasema hadhihi musiba, huu nao pia ni msiba. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo hata ukipata, hata ukiachishwa kazi unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata ukapigwa na mwenda wazimu kibao, sema inna lillahi, nao ni msiba. Umefahamu? Umeanguka, sema inna lillahi. Umeibiwa, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa lakini anasema wabashiri sabirin, wape habari ya hawa ambao wamefanya subira. Siku ile tukatafsiri subira lazima iwe na mafungamano na Mungu. Dalili ni hii, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mungu na tutarejea. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muflihun humul muhtadun. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hawe ndio ambao wana salawatu min rabbihim wa rahma. Salawatu ni nini? Maana pia hizi ni rehma. Ni rehma za aina gani mpaka zikaitwa salawatu wa rahma? Na hizi rehma ambazo ni am katika maisha yetu ya kila siku. Wengine wakasema salawatu ni rehma maalumu ambazo hizo zitamfaa awe ni mtu wa pekee akhera. Kaburini atakuwa mtu wa pekee, mtu wa daraja, na baada ya kaburini atakuwa ni mtu wa daraja, ndio mtu mwenye salawatu. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Ama rehma ni hapa hapa katika dunia yako, maeneo wewe, kila sehemu katika dunia utapata rehma kama ni katika sabirini. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio waliopata uongofu. Sasa subira useme ni kuvumilia, imeingia hapo eh? Subira ni kuvumilia? Hapana. Ingekuwa ndugu yetu mzee wetu, Mungu amjalie kheri kwa alipo, mzee Nelson Mandela, tungesema ana subira, si ndivyo? Lakini yule ni mvumilivu na tunampa hongera kwa uvumilivu wake. Mungu ambariki sana, amevumilia sana kwa ajili ya wananchi wa wapi? South Africa, akajitolea sana. Lakini ningetamani isingekuwa ni uvumilivu, ingekuwa ni subira ili awe katika hao ambao alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sasa angalia asabru, unapoiona hapo sabru na ukaona neno salawatu wa rahma, alafu natangazo ulaika humul muhtadun, hakuna sabru bila dhiki, si ndio? Hii ni fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ndio wengine wakatafsiri hii yusraini ni hii hapa alipotafsiri salawatu wa rahma, hii ni yusraini, ni wepesi, ni rehma akhera nyingi tu, na rehma katika hii nini dunia. Wengine akasema hapana, salawatu ni rehma ambayo ni amu, imeenea sana kwa akhera, lakini hata katika dunia kwenye jambo ambalo mwingine hafiki, huyo mtu atapata rehma. Ndio maana salawatu ya hapo. Basi almuradi, wanawazuoni wamepita wakifariki baina salawatu na rahma kwa namna nyingi tu, wakitenganisha, kidifferentiate kati ya salawatu na rahma, lakini akasema ulaika humul muhtadun. Huone hapo imekuja vizuri kabisa kwamba ni fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito ni nini? Wepesi. Miongoni mwa wepesi ni salawatu, si ndio? Salawatu wa rahma, eh? Salawatu ni yusra na rahma ni yusra, si ndio? Salawatu ni rehma, ni wepesi na rehma ni, lakini iwe lazima uwe katika swabirin, wenye kusubiri, hakika ya kusubiri. Na huwezi ukafika katika daraja ya swabirina kama hujaikubali nguzo ya sita ya imani, qadari. Kama hujaamini qadari, kwamba qadari kila linalokupata uweze kusema qadarullahi ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, ni kadari ya Mungu alolitaka halijatokea, halijawa, alolitaka ndo limekuwa, na lile ambalo hajalitaka. Wengine wakasema hii yusraini al-usru, wakaitafsiri ni dunia na maisha yake, ndio ikarudia pale mara mbili kwa maarifa, ikawa ni hiyo hiyo. Sasa hii ni dunia na vyote vilivyomo ndani yake. Ama yusra ya kwanza, fa inna ma'al usri yusra, wepesi wa kwanza hasa ni wepesi ndani ya barzakh, kaburi. Wepesi wa pili wakasema Ni baada ya ufufuo akhera. Sasa hiyo moja kwa moja ni akhera. Sajua akhera kuna alikuwa kaburini ana maisha ya aina mbili. Huku katika dunia yumo anayajua mambo ya ulimwengu na yale ya kaburini anayajua. Tumesoma arruhu hapa asubuhi, si ndivyo? Ndio maana Mtume akasema alqabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah wa akhiru manzilin min manazili dunya alfaniya. Kaburi ndio mashukio ya mwanzo kabisa katika mashukio ya wapi? Akhera. Ndio mafikio ya mwanzo pale, ndio nyumba ya kwanza ya akhera ya kwako, na utaishi pale kwa kiasi Mungu atakapokujalia. Atakapotaka kutembelea atakutembelea pale. Umefahamu? Wa akhiru manzilin, na ndio nyumba ya mwisho ni manazili dunia alfani. Kwa hapo kaburi ina wajahaini, lakini baada ya kufufuliwa hakuna wajihi tena wa dunia, ni wajihi mmoja tu wa akhera. Sasa wakatafsiri kwamba fa inna ma'al usri, hakika baada ya uzito wa hii dunia, yusra, kuna wepesi kaburini. Inna ma'al usri, hakika pamoja na uzito wa dunia, yusra, ni wepesi akhera baada ya kufufuliwa. Kwa maana hawa wameifanya kwamba dunia ni mahala pa mashaka, na ni kweli ukitumia logical reasoning yaingia, sivyo? Kwamba duniani hapa, ili ujue, mi kuna kipimo changu kujua kwamba duniani hakuna raha, ni taarifa ya habari. Taarifa ya habari hata wiki nzima ukiangalia, mambo yenye kusikitisha na kutisha ni mengi kuliko yenye kufurahisha. Nimesha kupitia taarifa ya habari habari zinazotisha zisizofurahisha ni nyingi kuliko zile ambazo zafurahisha. Ni kuonyesha habari si ajabu inayofurahisha ni habari ya michezo tu baadaye. Lakini utasikia sio fulani kampiga kisu mamake, sio fulani kafungwa miaka chungu zima kabaka, sio fulani sio kakamatwa na mirungi, sio fulani kakamatwa na bange, sio gereza la fulani watu wametoroka gerezani. Yaani habari ndio hizo, unafahamu? Habari za namna hiyo. Sikiliza BBC, sikiliza, ni kipimo tu ambacho sio rasmi. Lakini ama kwa kipimo rasmi, tazama kati ya wakati wako wa furaha na raha, ndio utajua dunia ni mashaka matupu. Wakati wa raha ni mchache sana na wakati wa furaha yako. Kati kati ya furaha unaletewa tabu. Mtoto akikunong'oneza unajua nini tena hii? Unajua hii mtihani fulani ameshafariki. Na maana habari za maswaibu, matata, misiba, shida katika dunia ni nyingi kuliko akhera. Basi moja katika tafsiri ya hiyo kwamba fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito huu wa dunia mnaopata nyinyi wanadamu kuna wepesi kaburini. Alafu inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito wa hii dunia wewe unaoipata yusra. Ndio maana hapa akatuambia la yaghliba usru dunya yusra dunya wal akhirah, haitoshinda uzito wa dunia, uzito wa hii dunia na nini na akhera. Lakini wengine wakasema ni baada ya watu wa kheri kujishughulisha sana na mambo ya kheri, basi wanapata yeye popote anapata wepesi, ni kwamba anaweza kunywa na kupokea mazito kwa wepesi. Mtu ambaye amekuwa ni mtu wa kimungu sawa sawa, mambo mazito sana magumu anaweza akayapokea kwa wepesi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahu wa bihamdik, subhanaka Allahu alazim, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mwenyezi Mungu atubariki, tujalie katika hao watu wa kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.